Kwa jina Yesu.
Hawatafanikiwa. Achia mara moja.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Achia mara moja. Hewe joka.
Katika jina la Yesu.
Hewe joka.
Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu.
Uliyetoka Moshi ili uharibu maisha yake, ili ufunge kila kitu.
Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu.
Umeharibu biashara, umeharibu kila jambo lisiende, umeharibu mahusiano.
Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru kuanzia sasa, toka.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo.
Chia, ninaweka moto.
Kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo.
Chia, chia, chia.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo.
Achia.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Ninapiga milima ya moshi.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Ninapiga kwenye migomba ile, kwenye migomba ile, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi.
Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka.
Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu.
Yeah. Napiga joka huyo, napiga chungu hicho, napiga moto, Maika piga, piga, hama,
Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo.
hama.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo.
Achia kitovu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu.
Achia. Achia.
Naamuru kwa damu ya mwana kondoo.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Kwa damu na kondoo. Ninapiga makaburi yale. Ninaamuru moto. Ninaamuru moto. Ninaamuru moto. Mwanaume yule arudishe nyota yako. Arudishe, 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 arudishe. Ninamnyang'anya mashetani wote aliowatuma kwenye maisha yako. Mizimu wote aliowatuma kwenye maisha yako. Ninairudisha kwa damu na kondoo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninapiga. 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 Ninaongeza moto mara 100 zaidi. Hutokaa ndani yake na kuanzia leo. Nenda kwa aliyekutuma. Nenda kwa aliyekutuma. Toka. Toka. Achia. Achia nyota yake. Achia baraka zake. Achia mafanikio yake. Umemharibia mahusiano. Umemtia umaskini. Umefunga kila kitu kwenye maisha yake. Umeharibu mpaka familia yao. Umewafarakanisha. Umewafanya wengine wewe wajane. Hama! Hama! Toka! Ninakunyonga sasa. Nyonga ufe. Nyonga ufe. Nyonga. Kufa. Kufa. Usikae tena kuanzia leo. Hama. Kwenye familia yote hama. Umewaharibu mpaka wajukuu. Umeshambulia wajukuu. Umevuruga na kuchinja leo. Kufa. Ufe kuanzia sasa. Hatafanyiwa operation. Hatafanyiwa operation. Ninakataa kila operation ya kipepo. Rudi kwenye migomba ile. Jina la Yesu. Usimtese tena mama huyu. Hawe huru kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Ndugu yako, mtoto dada yako. Moshi kuna nani mahusiano na maisha yake?
Eh?
Moshi kuna nani anahusiana na maisha yake?
Yupo dadangu mkubwa ambaye ni mama yake mkubwa.
Yuko Moshi. Okay, ndiye anayemuumiza huyu.
Sasa mwingine sijui, labda nao wengine upande wa mume wake ama nani.
Mume wake mtu wapi?
Sielewi vizuri, lakini ana mchanganyiko sijui wa Kinyaturu, lakini wanaishi Arusha. Wapi hapa? Hapa karibu na Mererani.
Yuna Mererani.
Ndio ametokea huko mume wake.
Okay. Walimpangia operation ya nini? Anaumwa?
Hajapangiwa, lakini alipangiwa Jumatatu. Ametoka Morogoro, alifyetuka mgongo.
Alifyetuka mgongo.
Ehe, kwa hiyo nadhani ndio anaokwenda kutaka kumfanyia operation.
Operation kwenye mgongo.
Ehe, kwa hiyo mfupa mmoja ulitenguka, mwingine ulimeguka.
Mgongo.
Ehe.
Okay. Maka nilikuwa naona wamemtengenezea operation ya kipepo.
Ndio.
Walikuwa kwenda kufanyia operation.
Ndio hiyo walikuwa na kesho ndio anaenda.
Kesho ndo anaenda. Okay.
Ndio walienda kumpangia. Alishalazwa Moi, nikamwambia atoke.
Walimlaza Moi.
Walimlaza Moi tu, walimwambia atoke, walitoka kwenye saa 9 usiku.
Okay. Humu kuna mtu. Huyo mtu, hiyo roho imekaa kwenye mgongo. Namuombea sasa hivi. Alafu wakienda hospitali wamfanye vipimo vya mgongo kesho. Wataona mgongo umejiunga. Ninauunga sasa hivi mgongo wake, ninauunga sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Pepo uliyekaa kwenye pingili za mgongo ukazimega ionekane pingili zimeachia.
Na kutangazia sasa, toka mahali hapo, toka. Ninaweka moto wa Roho Mtakatifu, hutokaa mahali hapo. Achia, achia, achia. Ninarudisha mgongo huo, narudisha, narudisha, narudisha. Nenda kwa aliyekutuma, nenda, nenda. Diski zote za mgongo naziunga. Malaika unga mara moja. Naunga mifupa hiyo, naunga mishipa hiyo, naunga nyama hiyo. Ninakufyatua kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, nao akamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yao hatakufa. Imeandikwa, ombeni kwa jina langu ninyi mtapewa. Nami naamuru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu ninakuapisha, toka, usikae tena mahali hapo, usimrudie tena. Iunge. Asante Yesu. Malaika gusa mahali hapo, gusa, sogeza mfupa, sogeza tena, sogeza, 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 sogeza. Ninaunga tayari. Nyama zipite, mishipa ipite, kuwe sawa, kuwe sawa, kuwe sawa. Fyatuka. Inaweka alama ya damu ya Yesu. Hutogusa tena mahali hapo. Hawe mzima kuanzia sasa. Na atakapoenda kupima hospitali wasikute tatizo lolote. Huo mgongo ujiunge. Vipimo vyote vitaonyesha mzima, hana shida yoyote. Madaktari wakashangae, vipimo wakashangae, kusiwa kuna dosari, hutomvizia wala kunyemelea. Ninaweka malaika wamzunguke, ninaweka ulinzi mahali hapo, awe mzima kwanza sasa. Inuka. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Eh?
Nasikia vizuri.
Angalia mgongo unauma. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho ya Mungu inaishi ndani yake. Uliingia kama upepo, ondoka kama upepo. Usimtese, usiumize mwili wake. Ninaondoa kila nguvu yako kwenye mwili huu. Ninakuvunja vipande vipande. Hutokuwa na nguvu tena. Roho Mtakatifu ingia kwenye mwili wake. Miliki na kutawala. Hutotumia tena. Hutotumia tena. Wewe ni joka. Wewe ni joka. Na kufungua mlango kwenda ulikotoka. Kwenda ulikotoka. Usirudi tena. Na nafunika macho yake. Hataniogopa tena. Hataona moto wala malaika walionizunguka wala upanga wala uwepo. Hata niona wa kawaida kuanzia sasa kama watu wengine wanavyoniona, katika jina la Yesu. Naweka sawa macho yako. Amen. Mwache. Eh?
Sisikii maumivu.
Usikii maumivu. Ulikuwa kuinama uwezi. Ulikuwa uwezi kuinama. Ulikuwa kuinama hivi mpaka unyanyuliwe. Hospitali walikwambia nini? Ulikuwa Jumatatu na kesho hospitali kufanya nini? Wakufanyia operation ya mgongo. Mimi umenihadisia?
Sijakwambia.
Unanifahamu? Umekuongea na mimi?
Hapana.
Umekunihadisia?
Hapana.
Wakati nakuombea nilisema naona nini? Naona operation ya mgongo. Nimejuaje kama na operation ya mgongo? Na nimesema operation ni ya kipepo. Kitu gani kingine ulikuwa huwezi kufanya kwa sababu ya mgongo? Kufanya kazi yote. Kukimbia ulikuwa huwezi. Hata kutembea huwezi. Kimbia. Nenda mpaka pale rudi, kimbia. Unasikia maumivu?
Be?
Unasikia maumivu?
Hapana.
Usikii kabisa.
Sisikii.
Huyu alikuwa hawezi kuinama, hawezi kutembea, hawezi kukimbia, ananyanyuliwa. Na kesho walipanga wakamfanyie operation na mgongo, wampasue kwenye mgongo huku, wamfanyie operation. Ni mtu wa kunyanyuliwa. Vipi?
Nilikuwa nakuja, nilikuwa nasikia miguu yangu kama wadudu wanapanda juu.
Wakati mimi nakuja, wakati kule mimi napita, akawa nasikia miguu kama wadudu anatembea.
Unapita pale.
Upo kwenye madhabahu ya kweli. Haleluya. Moshi kuna nani Moshi?
Mamangu mkubwa.
Mamako mkubwa yuko Moshi.
Ndio.
Una ugomvi naye?
Hapana.
Nimekuona Moshi kwenye migomba na shida yako imetokea Moshi. Ndio maana nikapiga mtu wa Moshi, nikasema hiyo operation, Mungu akaniambia huyu ana operation lakini ni ya kipepo.